Asifiwe.
Amen. Amen.
Yes, mtu anaweza akawa mgeni katika nyumba yako, lakini kama ni Mkristo sio mgeni katika nyumba ya Mungu. Sema amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Nawashukuru sana kwa ajili ya ujio wenu, nawashukuru sana kwa ajili ya ibada la leo, nawashukuru sana kwa ajili ya fursa hii ili kwamba tupate kushare neno pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Ya, kwa majina naitwa Alimasi Mmenenwa, ni mchungaji, nasaidiana na mchungaji wetu mwangalizi pale Houston, Texas. Tuko tunahudumu kwenye kanisa la Agape Family Church. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri, tunaendelea kumtukuza Mungu, na sasa hivi tuna miaka 13.
Amen.
Mimi nina miaka 11 pale Houston, lakini kanisa lina miaka 13 sasa tokea walipolianzisha.
Hawezi ingia pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba anaendelea kutuwezesha, kutusaidia ili kwamba tuendelee kusimama katika nyayo zake ambazo zinampendeza kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, mimi nimeoa na mke wangu ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Ya, tuna watoto 7, Mungu ametubariki, binti wawili na wavulana 5.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, ninaposema ni mwanamke inabidi tuwe waelewa, sababu nchi hizi ambazo tunaishi inabidi kuwa makini makini sana, hasa unapojitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, sababu mwingine atakwambia mke wangu huyu, alafu unabaki unamshangaa huyu ni mke au ni mme. Bwana atuhurumie.
Huruma.
Yaani mashaka ya ulimwengu ambao tunamoishi, matendo ya giza ambayo yanajaribu kuandaa makanisa, lakini kwa jina la Yesu tutashinda. Sema amen.
Amina.
Nashukuru sana Mungu kwamba nimekuwa na safari kutoka Houston na nikaja hapa. Ilikuwa ni Ijumaa jana, tukawa hapa kanisani kwa ajili labda ya kufanya semina na wapendwa. Ni wapendwa wa kuonekana, palikuwa na shughuli nyingi, lakini tukashukuru Mungu kwamba tukawa kwa mchungaji na tukafanya semina nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Tumshukuru tena Mungu kwamba leo asubuhi tuko pamoja katika ibada, tuwania mamoja kama watoto wa baba mmoja. Sema amen.
Amen.
Amen. Amen.
Fungua Biblia yako, fungua Biblia katika kitabu cha Ufunuo. Leo ni Ufunuo. Utangulizi umetuambia Ufunuo, neno nalo linakuja Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, ni siku za hatari, ni siku ambazo zinasemwa za hatari katika Biblia, na Ufunuo unabeba vingi sana vya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ufunuo unabeba vingi sana, lakini katika vingi ambavyo vimebebwa katika kitabu cha Ufunuo, leo tutasimamia na kimoja ambacho ni himizo kutoka kwa sauti ambayo ilisema, sauti ya Yesu Kristo kupitia maneno ambayo yameandikwa na Mtume Yohana kwamba anatuhimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo, tutakwenda kwenye sura ile ya tatu, kwenye sura ya tatu na tutasoma mstari mmoja tu wa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 11. Kwamba nimekuwa kuwa kama vile na kabaridi baridi hivi na nasikia sikia kama vile kikohozi kinataka kunishikashika, lakini namshukuru kwa sababu bado sauti inashikika. Asubuhi nilipoamka ilikuwa Imeshikwa kabisa, lakini ninaamini Mungu anaendelea kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo endelee kuniombea huko, na unaposikia ninakohoa huku usishangae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 11. Kusoma katika jina la Yesu Kristo. Andiko nasema hivi: Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uishie mahali pa kuinuka. Baba, asante mara tena kwa kutuwezesha na kutusaidia. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mwenye mamlaka na mwenye uwezo, unayetuwezesha na kutusaidia katika kila hali, ni peke yako uliye hai. Baba, asante mara tena kwa neema hii ya asubuhi ya leo ambayo Bwana umekwenda kutuwezesha na kutusaidia. Umekuwa pamoja nasi katika usiku, umekuwa pamoja nasi katika asubuhi hii, na tena unaendelea kuwa pamoja nasi katika mchana wa leo. Asante Bwana, tunapokusanyika ninaamini utakwenda kuwa pamoja nasi. Jenga shirika Yesu, tuwezeshe kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, ule upako wa Roho Mtakatifu Bwana ukamguse kila mmoja wetu, ili kwamba kwa neno lako tukabarikiwe sote, kwa neno lako tukabadilishwe sote. Kwa jina la Yesu Baba tunaomba tukiamini utatenda na kutimiza kwa kila mmoja wetu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wake wa 11. Hapa ni pale ambapo mchungaji ametutajia maandiko 7 ambayo yanatoka katika kitabu cha Ufunuo kwenye sura ya 2 mpaka sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Anasema ya kwamba ni maandiko 7 ambayo yanatoka kwenye vesi tofauti, lakini ni yale yale. Maana ni sauti moja ambayo imerudiliwa mara 7, si ndio?
Ndio.
Ile ni sauti ya Yesu ambaye ilikuwa inarudia kwa kila kanisa, sababu zimeandikiwa kanisa 7 za huko Asia ndogo, kanisa 7. Na katika kumalizia ujumbe wa kila kanisa alikuwa anaweka msisitizo ya kwamba aliye na sikio na asikilize jinsi Roho anavyonena na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ilikuwa ni shinikizo la ujumbe. Mchungaji akatukumbusha hapo na akatupa na maandiko yenyewe. Lakini leo tumesoma kwenye sura ya 3 na mstari wa 11 ambayo ni miongoni mwa yale yale maandiko, miongoni mwa ule ule ujumbe, ni miongoni mwa zile barua ambazo makanisa 7 ya Asia ndogo yaliandikiwa. Na tuliposoma hapa kwenye sura ya 3 na mstari wa 11 lilikuwa ni kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia ambalo Yesu miongoni mwa makanisa ambayo yalionekana onekana kama vile yana kautu, yana kahali ka kiroho kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kanisa la Philadelphia nalo lilikuwa miongoni. Yesu anasema kwamba yes, najua imani yako, unashika neno, lakini kwenye mstari huu anawahimiza kama vile jinsi nilivyosema kwamba ni himizo. Sema amen.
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 Anahimiza kanisa ya kwamba shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ina maana kwa kadiri unavyoendelea katika neno, kwa kadiri unavyoendelea katika imani, endelea kushika imani hiyo ili kwamba asije mtu akaitwae taji yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo ni ambalo wamepewa ya kwamba pamoja na kwamba unaendelea kusimama, pamoja na kwamba unaendelea kumwamini Mungu, lakini yawezekana kuna kitu kingine ambacho kinaweza kikaja kikakuondoa kwenye njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe endelea kushika sana kile ambacho umekishika. Ushike sana kile ambacho unahisi ya kwamba umeshika. Unajua Wakristo wengine tunaokoka bila kujua, bila kutambua nini tunafanya. Wengine tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi bila kujua ukubwa wa kule kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, bila kujua maana ya kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, bila kujua sababu, bila kujua lengo. Lakini tunaokoka tu kwa sababu tumo kanisani, tunakuja tunamsifu Mungu, tunacheza. Na kwa ile hali ya msukumo unajikuta yes, na mimi nataka kubatizwa, yes, na mimi nataka niokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Paulo akasema ya kwamba kuna watoto wachanga na kuna watu wazima. Sema amen.
Amen.
Wale bado wanaookoka ndo wale watu ambao bado hawajafahamu vitu vingi vya imani. Lakini wale ambao amewaita wazima ni watu ambao wamekwisha kubobea, wawe msaada kwa hawa wapya. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu, maamuzi ya kuwa Mkristo yatoke moyoni, yakitoka kwenye roho yako, yakitoka kwenye moyo wako, na ndipo utasimama na kumwazimisha Bwana, na ndipo utasimama na kuonesha maana ya wokovu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini maamuzi yakija tu kwa sababu ya mvuto, kwa sababu labda ya emotion. Ibada ilikuwa nzuri leo, ukawa na emotion, alafu unasema umeokoka. Ni wale ambao mchungaji amesema kwamba neno likilishwa kanisani, akirudi nyumbani, mmelishwa nini leo? Kuna kingine, tuache dhambi tu. Na maana hajui yupo kanisani, hajui yuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao ndo wengi ambao wamejaa kanisani. Hao ndo wengi ambao tumejaa kanisani. Na tubidi tuwe makini sana ili kwamba tuondokane na ule ukawaida kawaida katika Ukristo. Tuondokane na hali ya kushikilia shikilia mambo ya Mungu kama kawaida kawaida.
Huruma.
Aoni thamani ya kwenda kwenye ibada, aoni umuhimu wa kwenda kwenye ibada. Unaona ni kama vile unapoteza muda, unaona thamani ya kwenda kwenye mambo ya mwili kuliko kwenda kwenye mambo ya Mungu.
Huruma. Yo.
Ndio Wakristo wengi kanisani.
Huruma.
Najua nilikuwa New York mwezi uliopita, kuna mchungaji Mlenja Mwanabito na akatupa huduma kwamba tuhudumie, lakini kuna vitu ambavyo nimeoneshwa kwenye lile kanisa na Bwana akanipa ujasiri kwamba niweze kuviongea, na kweli nikaviongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vilikuwa vinaendana na mambo ya kujifanya fanya hivi, mambo ya kujifanya fanya kuwa Mkristo hivi. Wengi tunajifanya Wakristo, lakini matendo yetu hayaoneshi sisi ni Wakristo. Tunalinganishwa na wanafiki ambao Yesu alisema wazi ya kwamba ole wenu kwa sababu thawabu yenu ipo tayari. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Tunajifanya Wakristo sana, lakini Matendo hayaoneshi ya kwamba kweli tumeitwa na Mungu. Lakini leo anatuambia ushike sana ulicho nacho. Unacho nini, mwana wa Mungu? Shika sana ulicho nacho, lakini utajiuliza una nini katika maisha yako ya kiroho? Una nini ambacho unahimizwa ushike leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Una nini kama Mkristo ambaye umeitwa kwa jina la Kristo, ambaye umenunuliwa kwa thamani kubwa, kwa thamani ya damu ya Yesu Kristo?
Amen.
Amekufanya uwe mwana miongoni mwa wana wa Mungu, akakupa uwezo ili kwamba ufanyike kuwa mwana, kwa sababu amesema wote waliompokea aliwapa uwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua hiyo? Inabidi ufahamu ya kwamba wewe si mtu wa ulimwengu tena, wewe si mtu wa kawaida tena, umekuwa mwana wa Mungu, umepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, mwana mpendwa wa Mungu.
Amen.
Inabidi ujue unashika nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Unashika nini ambacho ni kitambulisho chako cha kusema ya kwamba yes, nimeokoka, yes, nimempokea Bwana kuwa Mwokozi, yes, kithibitisho ni hiki ambacho watu wataona na kusema ya kwamba yes, yule ameokoka.
Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hicho ndicho unabidi ujue ya kwamba nimeshika hiki, nimempokea huyu Yesu. Ni mtu wa aina gani? Amenipa nini ndani yangu? Ameotesha nini ndani yangu ambacho ninashika? Ananihimiza katika maandiko ya kwamba shika sana ulicho nacho.
Amen. Amina.
Sitachukua muda, lakini nikuhimize kwa maneno mawili katika asubuhi ya leo.
Amen.
Nikuhimize kwa maneno haya mawili. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako.
Amen. Haleluya.
Haya maandiko inaonyesha ya kwamba ipo taji ambayo tumewekewa hapo mbele, si ndio? Tuko kwenye safari, alafu tunapoelekea linasimama taji ambalo tumewekewa ili kwamba atakayemaliza mwendo salama taji atalipokea.
Amen. Amen. Eh. Haleluya. Amen.
Ndio maana onyo limekuja, pamoja na kusimama kwako, pamoja na kushika neno, pamoja na mwendo wako, uwe makini ili kwamba kile ulichoshika kisiende kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Gloria a Dios.
Inabidi uelewe umekuwa Mkristo kiasi gani, umekuwa Mkristo kwa aina gani, umekuwa Mkristo, umeitwa kwa mtindo gani?
Amen. Mm.
Tuhimizane, safari ni ndefu na tuko kwenye njia ambayo Kristo mwenyewe amesema ya kwamba ni njia nyembamba ambao wanaoiendea ni wachache sana,
Yes.
chache sana,
Mm.
chache sana. Mwana wa Mungu, unapookoka unajua ili kwamba uitwe mwenye kuokoka, uitwe Mkristo, ni mtu ambaye umetengwa na ulimwengu, umekuja kwenye zizi la Yesu. Sema amen.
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 Umekuwa kondoo kwenye malisho ya Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mchungaji mkuu.
Amen. Amen.
Kitu ambacho utajua, nimesema tutahimizana kwa maneno haya mawili leo. Unapookoka, jambo la kwanza unalolishika, jambo la kwanza unalolishika ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu imani imeota ndani yako, ukakubali ya kwamba katika Yesu una wokovu, ukakubali ya kwamba katika Yesu una ukombozi, ukakubali ya kwamba katika Yesu una uzima wa milele, kwa imani ambayo imesema ya kwamba kwa imani uja kwa kusikia. Tunasikia maneno ya Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu, ya kwamba alikufa akafufuka, ili kwamba na sisi tufufuke pamoja naye siku
Hallelujah. Amen.
Mm.
ya mwisho. Hiyo ni imani
Yes.
Eh.
imejengwa ndani yetu,
Amen.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
na ilipoota ile imani ikaota mizizi, ndipo ukafanya shauri na kusema ya kwamba yes, na mimi nitaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Inabidi hiyo imani Aliokoka jana, kwa matendo yako watasema yes, huyu kweli amebadilika. Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa yale matendo ya imani ndipo wanaokutazama watasema yes, kumbe kuna vyombo vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo imani yanamwazimisha Mungu, yanamdhihirisha Mungu, yanamuonesha Mungu wazi ya kwamba yes, bado anaishi kwenye watu wale, bado anaishi kwenye familia ile, bado anaishi kwenye kijana yule, bado anaishi kwenye binti yule, kwa sababu hakuna kilicho cha ulimwengu kinachomtikisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Shika sana imani, ijengee mazingira mazuri imani yako, inaishi kwenye moyo wako.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Imani yenye kuota mizizi katika Kristo, imani ambayo msingi wake ni Kristo, haiwezi ikatikisika. Hata ikitikisika, anasema no, tushike tena, ili kwamba taji isitupone. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yesu we.
Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 na mstari wa 16, kuna historia ambayo inaashiria imani ya vijana watatu ambao walisimama mbele ya mfalme, mfalme wa nchi. Sema wewe usimame mbele ya Trump alafu upinzani naye mbele ya umati, mbele ya kamati yake, mbele ya nchi mzima, unasimama mbele ya mfalme wa Marekani ambaye ni Trump, unakataa mausia yake, unakataa oda zake kwa sababu ya imani ya kitu ambacho umebeba ndani yako. Unamjua Mungu unayemtumikia. Historia ni historia ambayo iko common, ambayo tunajua sisi wote, tunaimba kwenye nyimbo Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaimbaimba tu ni kama vile kawaida. Matendo ya imani ya ajabu. Mfalme wa Babiloni alikuwa anatikisa ulimwengu mzima. Hakuna nchi ambayo ilikuwa ikisema ambayo ni Iraq ya leo. Babiloni, mfalme amesimamisha sanamu ili kwamba sanamu yake iabudiwe, lakini vijana wakasema, mfalme, sanamu sisi sio waabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashitaka yakapelekwa, eti mfalme umetoa oda ya kwamba vinubi vikipigwa na filimbi zikipigwa na kengele zikilia, kwamba kila mtu ainame kwa ajili ya sanamu uliosimamisha. Lakini hapa kuna vijana watatu, nao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wamekataa kabisa, wamebaki wima, hawataki kuinama. Maandiko yanasema kwamba mfalme akaghadhibika, mfalme akakasirika, mfalme akashikwa na hasira, akaamuru vijana waletwe. Wewe ukishikwa hapa upelekwe mahakama
Shimuchukuma.
unaanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Yesu akatuambia ya kwamba wala msiogope, kwa sababu ulimwengu nimeushinda. Hata wakiwashitaki nyinyi, wala msiwe na shaka, kwa sababu Roho anayekaa ndani yenu atawaongoza mtasema nini hata mbele za mahakama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujasiri wa Roho. Vijana wakamwambia mfalme, mfalme, sisi tunamjua Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua Mungu tunayemtumikia, na wala hatuwezi tukainama kwa sanamu yako. Haiwezekani tukainame kwa sababu ya kwenye sanamu yako. No, haiwezekani. Anamwambia mfalme, no, hatutainama kwenye sanamu kwa sababu sisi si watu wa miungu.
Imani katika Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akachomoka akamwambia ya kwamba mfalme, hata kama huyu Mungu hawezi akatuokoa, hata kama huyu Mungu hatatuokoa na tanuru la moto, lakini ujue ya kwamba sisi hatuto inama kwa sanamu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu tunajua Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na tanuru ya moto.
Bluetooth disconnected.
Ana uwezo wa kutuokoa na tanuru. Lakini hata kama hatatuokoa leo na tanuru, sisi ni tayari kufa kwa ajili ya imani yetu. Sema amen.
Amen.
Watu walioitwa na Mungu, watu waliopokea imani ya Kristo, watu ambao wameota mizizi katika imani ya Kristo, ni watu wanaojijua, wanajitambua, watu wanaojisimamia, hawatikiswi na chochote. Shida, shaka, woga haviishi kwao, yote ni kawaida kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na njaa, uwe na chakula, bado unampa Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marekani hakuna mtu anaweza kusema kwamba ana njaa. Sisi wote ambao tumetoka Afrika, hakuna awezaye kusema kwamba ana njaa. Si ndio?
Ni kweli.
Tunafanya kazi, tunaenda kwenye shughuli, tunakwenda wapi na wapi, wengine wanaenda Afrika. Lakini kwa baraka ambazo tumezipokea kwa mkono wa Mungu, tunaanza kuzitumia vibaya vibaya mno. Mazingira yetu yamechafuka, community zetu zimechafuka, watoto wetu wanaanza kutembea vibaya. Vijana wetu wengine wanaenda Afrika kwenda ku show off, waonekane ya kwamba wao ndo wamekuwa wa from USA. Hata na wazee pia. Hata na wazee pia wengine wanaanza kwenda kule Afrika na kwenda kuoa. Mambo ya aibu, mambo ya ajabu. Unaacha familia huku, watoto na mke, unaenda Afrika tena unaoa. Unaenda ku show off kwamba Bwana amekubariki, umekuwa na pesa, umekuwa mtu wa sanamu, umekuwa mtu wa ulimwengu. Kuchukua opportunity na kuinvest katika Mungu. Sisi tumechukua baraka kuinvest katika ulimwengu. Usiwe hivyo mwana wa Mungu, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika kile ambacho Bwana amekupa. Endelea nacho katika imani yako ili kwamba ufike salama mwisho wa safari yako, na ile taji upate kurisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambia ulimwengu ya kwamba siko tayari kuendeshwa na wewe, siko tayari kupokea vilivyo vyako, lakini mimi ni tayari kufa maskini, mradi tu nione uso wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huu ndio Ukristo kamili. Tunasimama kudefend imani. Najua makanisa mengi ambayo wachungaji wanaficha siri za agano ambazo wamesaini hapa Marekani. Ni wengi tu. Mchungaji anakaa kwa sababu kwa wazungu ukiwa mchungaji una mshahara. Hiyo sio siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda online, ukiapply kazi ya uchungaji, una apply. Ukiapply kazi ya uchungaji, ukisomea tu, ukienda kwenye seminar, ukienda kwenye maseminari, ukisomea, ukipata ma degree ya theology na nini, yes, wao hawajali kwamba umebarikiwa au kubarikiwa. Kama umesomea tu mambo ya Biblia, unaweza ukaapply na unapata uchungaji.
Unaajiriwa.
Unaajiriwa. Unapoajiriwa unafanya contract. Ina maana umekuwa mfanyakazi kwa lile kanisa. Unafanya contract. Kila mmoja wetu ni mfanyakazi hapa, si ndio?
Ndio.
Kabla uanze kufanya kazi wanakupa contract, una sign, si ndio? Ina maana umekubali zile sheria zao, umekubali zile policy za kampuni, si ndio?
Ndio.
Ukienda nje ya policy wanasema oh, ondoka, si ndio? Ndivyo walivyo wachungaji wa Marekani, na sio Marekani tu. Nimekuwa South Africa miaka 7. Wachungaji nao wanaajiriwa kama kawaida. Sasa hivi katika nchi ya Tanzania wachungaji nao wanaanza kuajiriwa kama kawaida. Ulimwengu Unatupeleka wapi? Yesu akawaita wachungaji wa mishahara. Tunaitwa wachungaji kwa sababu tunachunga kondoo. Wachungaji wa kipindi cha Yesu walikuwa wakichunga kondoo. Akasema kwamba heri aje awe mchungaji ambaye anajua hizi kondoo ni mali ya baba, hizi kondoo ni mali yangu, hizi kondoo ni urithi wangu, kuliko kuwa mchungaji wa mshahara, kwa sababu mbwa mwitu akifika atakimbia, ataacha kondoo zinazagaa.
Ndio.
Ole wachungaji wa mishahara. Simba akiingia kwenye kondoo anakimbia, hana muda na kondoo, kwa sababu sio kondoo zake, sio urithi wake. Wana wa Israeli walikuwa wanachunga kondoo kwa bidii, kwa sababu walijua ya kwamba kondoo ni urithi wake, kondoo za baba yake ni urithi wake. Na ndio maana walikuwa wanasimama hata akina Daudi mpaka wanapigana na simba wanaua, wanapigana na dubu wanaua. Dubu anataka kuja kushika kondoo, anapingana naye mpaka anamuua. Wanajua ya kwamba nikipoteza kondoo napoteza urithi wangu. Sema amen.
Amena.
Lakini Yesu akasema kwamba wachungaji wa mishahara wala hawana muda na kondoo. Mbwa mwitu akilia, akinguruma, anakimbia, kondoo wanabaki, mbwa mwitu anararua. Ndivyo kanisa linavyoendelea kwa sasa hivi. Tuwe makini, wana wa Mungu. Mchungaji, simama kwa bidii, simama kwa maombi, kuliazimisha kanisa, kulifundisha kanisa, hasa katika siku hizi za mwisho ambao Paulo alimwambia Timotheo, ujihadhari, itakuwa ni siku za hatari. Watu watapenda fedha, watu upendo utapoa, watu watauana, watu hawatajali wengine, watadharau wazazi. Ndivyo tunavyoona kwenye community zetu. Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Unaishi katika ulimwengu, lakini Yesu amesema kwamba wewe si wa ulimwengu huu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Wewe ni wa ulimwengu ule ujao.
Amen.
Wewe ni wa ulimwengu ambao Yesu anaandaa ili kwamba wote ambao watakuwa salama siku hiyo wapate kurithi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chunga imani yako, piga vita kwa sababu ya imani yako, tetea imani yako. Kubali wakutusi, kubali wakuite majina ya kila aina, kubali wakukibei katika hali yoyote, lakini mradi uwe unasimama kutetea imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jihadharini na imani ambazo ni imani potofu. Ibilisi amesimama na ameingia katika kanisa ili kwamba kupotosha wateule wa Mungu, na ameshika nyara wachungaji ili kwamba wachungaji wasiseme chochote, kwa sababu wamepigwa upofu na pesa. Zaidi kabisa, sio siri, zaidi wazi. Kwetu Houston tumekataa kushiriki na kanisa fulani kwa sababu tumejua na tukasoma kwenye mitandao kwamba wamekuwa kwenye mkondo wa kushoto. Tumekataa. No, hatushiriki. Na wewe Ukifanya hatua moja mbili tatu, yes, tutakuwa pamoja. Sababu tunajua mahali ulipo si salama na unajua hivyo, lakini hautaki kuambia watu wako. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Kataa kuungana na giza. Hata Paulo aliandika watu wa Korinto sema kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Haupo. Hakuna ushirika wowote. Asifiwe.
Amina.
Bora ubaki mwenyewe kwenye nyumba yako na mshukuru Mungu mchana usiku, kuliko kwenda kwenye nyumba ambayo imejaa alafu ni maoza na maoza yanaendelea. Haina faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili ambalo ndilo muhimu sana, itatusaidia kwamba tusimame katika imani, itatusaidia kwamba tuepuke dhambi, itatusaidia tuwe na tafakari nzuri katika neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ushike ile mwana wa Mungu. Jambo la pili, jenga mazingira, umkaribishe Roho Mtakatifu ndani yako. Jenga mazingira, umkaribishe Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujijengee mazingira. Unajua mazingira ya ukaribisho ya Roho Mtakatifu yanaandaliwa, yanajengwa. Usipoyajenga, ataona uwanja umekaakaa vumbi vumbi hivi, hatakaribia. Ataona uwanja umekaakaa uchafu uchafu hivi, hatakaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia tusimame katika matendo ya imani, ndiye anayetusaidia tukasomwe ya kwamba tunashika imani yetu, ndiye anayetusaidia tukasomwe ya kwamba tunaepuka dhambi, ndiye anayetusaidia na kujenga hekima ndani yetu, ambayo ni hekima inayotusaidia kwamba tuwe na ufahamu wa neno la Mungu, ya kwamba neno linasema 1 2 3, inabidi na mimi nisimame 1 2 3 kulingana na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari ya Roho Mtakatifu. Yes, kwa sababu kuna hekima ya Bwana ndani yako ambayo Bwana ameivuvia nguvu mafuta ya Roho Mtakatifu, alafu hiyo hekima inaanza kukupa tafakari. Nimefanya dhambi. Nimefanya dhambi. Nifanye nini? Nichukue hatua gani? Sio wewe. Huyo ni kile kinachoishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu inasema, Biblia inasema kwamba anakaa ndani yetu. Tumekuwa hekalu la Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo tujenge mazingira fulani hivi ambayo itamkaribisha aendelee kukaa, kwa sababu mazingira yakichafuka ndani yako, pum, anaondoka. Na akishaondoka unabaki mtungi mtupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakayekupa tafakari ya kutulia, tafakari ya kunyenyekea, tafakari ya kujitambua, tafakari ya kutubu, tafakari ya kurejea kwa Bwana ni kile kinachoishi ndani yako, Roho Mtakatifu wa Bwana.
Amen.
Na ndipo atakuhimiza, piga magoti utubu, mwite mchungaji ukaseme naye, mwite ndugu yako ukamwombe msamaha. Sauti itokayo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jua kusema nayo, jua kuifuata. Wakati mwingine zinakuja mbili, nyingine inakuja na kusema kwamba no, nyenyekea, umekosea, omba msamaha. Lakini nyingine inakuja no, atajivuna, no, usionekane kama vile mtu wa chini chini tu hivi, atakudharau. Ibilisi anapigana vita ndani yako. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Ukianza kuzisikia mbili mbili hivi, kaa chini, muombe Mungu kwamba akuongoze kwenye sauti iliyo nyororo. Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua binti zangu niwahimize kwa hili. Mwezi uliopita tulikuwa kanisani, tukatoa neno. Baada ya ibada, binti mmoja akaja analia kwangu. Nikamuuliza kuna nini? Huyu ni binti ambaye mimi namshikilia kama vile mtoto wangu, sababu kila tunaposafiri na mke wangu, yeye anabaki nyumbani kwetu, anatulelea watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuhimiza, tunamshauri, tunamuencourage arudi shuleni, na kwa sababu amepata high school diploma lakini hajaendelea college. Tunamuhimiza sana. Lakini siku hiyo akaja analia. Sema kuna nini? Kashindwa kusema. Kashindwa kabisa. Lakini nikamtuliza, nikamwita mke wangu, Ya kuomba msamaha ambayo inatokana na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi utambue hicho na ukifanyie kazi sana, sababu tunaposema imani inaoteshwa mizizi kupitia nguvu na upako wa Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia ili kwamba ujitambue uko mahali gani pamoja na Mungu. Ujitambue ya kwamba no, umeanguka. Ujitambue ya kwamba hapana, siko tena salama. Nguvu za Roho Mtakatifu. Binti huyu nilipofika nyumbani akapiga simu. Akapiga simu analia tena. Akasema unanichanganya, sijui unachotaka kusema. Akasema mchungaji, maneno uliyosema kanisani yamenigusa na ninaumwa sana moyoni kwa sababu nimeanguka. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Huyu ni binti hajaolewa. Umeanguka. Je, imekuwaje? Ndio anapendana pendana hivi. Sijui anataka kuolewa, sijui nini. Ameanguka na huyo kijana. Napiga simu analia. Tafakari ya neno. Neno ngumu ambalo sio rahisi kwa kijana wa leo kusimama na kusema kwamba nimefanya 1 2 3. Ngumu. Ananiuliza kiasi gani nisamehewe ili kwamba nirudi kwenye mstari wa Mungu. Nikamwambia kiasi kwamba maneno unayoyasema yanatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yakitoka kinywani ni kama vile unafanya skendo bure tu, lakini yakitoka kwenye moyo na kumaanisha ya kwamba unataka kutubu na usirudi tena kwenye kitendo hicho, Bwana atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanza kufanya maombi kwenye simu. Saa mzima. Kwa nini? Kinachoishi ndani yake akikumpa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kutafakari maneno ambayo unalishwa kwenye ibada, unayosikia hata kwenye TV unasikia maneno mazuri, lakini hakuna muda wa kuyafanyia kazi. Yes, ninaamini ya kwamba kwenye TV kuna maneno mengine ambayo ni ajabu, lakini bado kuna mengine mazuri. Sasa nyumba zetu sisi Wakristo tunajitahidi kuweka sijui kwaya, mahubiri. Yes. Vinatufariji, vinatujenga. Lakini wakati mwingine hatusikii hata ujumbe unaosemwa. Hatuna muda wa kutafakari maneno ya Mungu yanataka kunifundisha nini? Niko wapi kulingana na haya maneno ambayo yanasemwa leo? Je, bado nasimama vizuri na haya maneno au nimekwisha kuwa kombo na mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafakari ya maisha ya ndani yanatokana na uwezo wa Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu. Hakuna kingine. Ile hekima ambayo Bwana amekuwezesha ndani yako inatokana na upako wa Roho Mtakatifu, na ndio anakupa maneno ya kusema na kutamka, na ndipo utasema nimeanguka, Bwana nirehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu anatuhimiza, anasema ya kwamba anasimama mlangoni anabisha. Kuna kanisa moja ambalo limeambiwa nasimama mlangoni nabisha, alafu ukifungua nitaingia, nitafanya karamu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu umeitwa Mkristo, inabidi uwe tofauti mazingira yako. Acha wakucheke. Yes, acha wakucheke.
Cheko yao. Hata Yesu alichekwa. Hakuna mwanadamu ambaye alichekwa kama Yesu. Hayupo. Hakuna mwanadamu ambaye aliteswa kama Yesu. Hayupo. Lakini kwa ajili yetu akachukua mizigo yetu, akachukua dhambi zetu, akateswa, akachekwa. Isaya inasema kwamba alikuwa kitu ambacho hakina thamani. Sijui kama unajua simba akishika mnyama alafu akimpiga piga makucha hivi, amekula kula meno, alafu mnyama hana tena sura hivi, sijui na vumbi na majani, yani ndivyo alivyokuwa Yesu, kitu ambacho hata macho hayana hamu ya kutazama. Teswa kwa ajili yetu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Lakini maandiko yanasema kwamba wanadamu tukazani ya kwamba amepigwa na Mungu. Yes, ndivyo tulivyozani ya kwamba oh, tena Mungu wake ona amemtesa. Kumbe siye Mungu, bali ni sisi ambao dhambi zetu zimemfanya apitie mateso yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mwana wa Mungu, linda sana imani ambayo Bwana amekuwezesha nayo. Haijalishi imeota kwenye udongo gani mizizi yake, bado una uwezo wa kufanya udongo huo uwe udongo mzuri ambao mizizi yake itashika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maamuzi ni wewe mwenyewe. Jenga mazingira ya uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu zikaendelee kuishi ndani yako, anakaa ndani yako. Inabidi jenga mazingira ili kwamba adhihirike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anapodhihirika na sisi tutasema yes, yule binti amegeuka, yule kijana ameguswa. Sema amen.
Amen.
Simama kwenye miguu yako tuombe. Maandiko yanasema kwamba kuanza siku za Yohana Mbatizaji na kuendelea, ujumbe ulikuwa tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio Agano la Kale, kuanzia Agano Jipya. Alipozaliwa Yesu ndio tukaanza kuhesabu mwaka wa kwanza, mwaka 0, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka leo tuko miaka ngapi? 2000 na zaidi, si ndio eh?
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Yes. Kuanzia hiyo miaka yote hiyo Yohana alianza Bwana, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu unakaribia. Yesu alipokuja, tubuni ufalme wa Mungu unakaribia. Wanafunzi walipoendelea, tubuni ufalme wa Mungu unakaribia. Kuna mke wa mchungaji wetu anasema ufalme wa Mungu unakaribia, mbona sasa hauji? Ni miaka mingapi sasa? Toka mimi nilipozaliwa tena miaka sijui 50 na zaidi sasa. Ufalme wa Mungu. Naambia mama mchungaji, usiseme kama mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe anasema ya kwamba anakuja kama mwizi, wala hakuna taarifa yoyote. Hata wanafunzi walijaribu kuuliza uliza tule tumaswali twa kule ambako wakasema no, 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 no. Hamna haja kujua, hiyo imebaki kwenye siri ya Baba, lakini nitawapa labda saini hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akwamba hiyo ni kwenye siri ya Baba, hata mimi mwenyewe sijui, lakini nyinyi simameni, kesheni tu. Wanafunzi wakasema no, utuambie mwisho wa mambo haya unakuja lini? Kaanza kuambia alama. Mtaona vita, taifa litasimama kupigana taifa. Kutakuwa na njaa, kutakuwa na mauaji, kutakuwa na tetezi za vita. Alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenyewe akasema ya kwamba nakuja kama mwizi, na usipokesha utashituka amekwenda.
Amen.
Sema nasi Baba, Tayari kusikia, sema nasi, sema Baba.
Sema nasi, sema nasi Baba,
Oh, sema Yesu, tutayari kusikia, sema nasi, sema nasi, sema nasi Yesu, tutayari kusikia neno, useme nasi, sema Bwana, sema nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia, sema nasi, sema nasi, sema na mioyo yetu, kwani tutayari kusikia neno, useme nasi, sema Baba.
tutayari kusikia. Sema nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia. Baba, sema nasi,
Oh, sema nasi Bwana, tutayari kusikia, sema nasi. Ulisema na Eliya, ukasema naye Musa, nasi tutayari kusikia neno, useme nasi, sema Yesu, nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia, sema nasi, sema Bwana, sema nasi, sema nasi Bwana, nasi tutayari kusikia, sema nasi.
sema sema nasi nasi, sema nasi Bwana.
Mwambie Mungu, paza sauti yako, mwambie Mungu akaze imani yako, akuze ile imani, akuwezeshe ukajenge mazingira, ili kwamba Roho Mtakatifu akaendelee kuishi ndani yako, aendelee kukufundisha, aendelee kukusaidia, ili kwamba uendelee kuishi kama vile jinsi Mungu anavyopenda. Kwa sababu walipokuwa akiagana na wanafunzi kwenye Yohana, akasema ya kwamba yule ambaye nitakwenda kutuma atawasaidia, atawafundisha, atawaelekeza vingi ambavyo hata hamkusikia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa maombi, mtumishi wa Mungu, ili kwamba uombe kwa ajili ya moyo wako mwenyewe, omba kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, ya kwamba Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe, akuze imani yako na akujengee mazingira, ukaendelee kudumu katika mazingira ya upako wa Bwana. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa neema yako na kwa upendo wako.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu ya mbingu zote, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo. Baba, asante kwa upendo wako na kwa neno lako ambalo limeshuka katika mchana wa leo Bwana, kwa ajili ya maisha yetu.
Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, Baba wa milele, mwenye kutenda, mwenye kutimiza. Baba peke yako wastahili sifa na utukufu.
E Bwana, kutuhimiza ya kwamba tuweze kushikilia imani katika wewe Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo, umetuwezesha, umetusaidia, ukasema nasi Bwana kupitia neno, ukatuwezesha Bwana.
Mungu, tukaendelee kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Yesu Kristo, maneno yako yameshuka, yanaposhuka Bwana yanashuka kama vile nyundo ambayo Bwana inatumiza katika akili zetu, inatumiza katika fikra zetu.
Endelea kututumia Mungu wetu, endelea kutuonekana Mungu wetu, endelea kututia nguvu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, utupe Bwana neema ili kwamba tukafikirie, ili kwamba tukaone, ili kwamba tukaweka kwenye vitendo maneno yako ambayo Bwana umetulisha leo, tukaweka kwenye vitendo Bwana, na tukaingia katika tafakari, tukashika imani.
Neema yako na upendo wako Bwana, endelea kututia nguvu Baba, tukaishi katika neno lako Bwana, tukadumu katika upendo wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji upendo wako Bwana, tukasimame kuonyesha na wengine, tukaonyeshe wengine juu ya imani tuliyo nayo katika jina la Yesu Kristo.
Wezesha wana wako Bwana katika imani yako, katika ile imani iliyoota ndani yako Kristo, wakasimame kuishika, wakasimame Bwana kuitetea, wakasimame Bwana kuionyesha, ili kwamba ulimwengu uone ya kwamba wameitwa nawe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mwenye mamlaka na mwenye uwezo, ni peke yako aliye hai.
Oh Mungu wetu, una makusudi na lolote Bwana, una makusudi na lolote Mfalme, katika jina la Yesu.
Wezesha imani za watu wako, kuza imani za watu wako. Yesu Kristo, ututawale na kutuongoza, ili kwamba Bwana tusimame, tusimame Bwana kuonesha na kudumisha matendo ya imani.
Wewe ni mwaminifu na wa kweli.
Uliambia wanafunzi ya kwamba imani yenu ingesimama kama vile punje ya haradali, mungewaambia mlima huu ng'oka, Jitupa baharini.
Unamtafuta mmoja Yesu ambaye alikwenda kupotea apate kurudi katika zizi. Ashikilie imani yake katika jina la Yesu.
Bwana, tuwezeshe ili kwamba zile imani ambazo Bwana zimekwenda kudidimia, zile imani ambazo Bwana zimekwenda kushuka, zikaweza Bwana kusimama, imani zikaweza kusimama katika wewe Bwana, tukafufwe tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sema nasi Bwana, sema na kanisa lako Kristo, na yale ambayo amekosea apate kusimama tena Bwana.
Wezesha kila mmoja wetu, wezesha binti yule, wezesha kijana yule, wezesha baba yule, wezesha mama yule ambaye Bwana yuko mahali hapa, ili kwamba Yesu akasimame katika imani iliyothabiti machoni pako, imani yenye matendo, imani yenye vithibitisho, imani ambayo Bwana inakutangaza wewe, imani ambayo Bwana inaleta sifa na utukufu kwako.
Asante Mungu kwa sababu mwema, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tuwezeshe Bwana sote kwa pamoja tukasimame Bwana kujenga mazingira yenye ukubalifu machoni pako, mazingira ambayo Bwana inamkaribisha Roho wako Mtakatifu ndani yetu, mazingira ambayo Bwana ninaamini yanaposimama ndani yetu ujio wako unakuja. Ewe Yesu Kristo, watu kutoka mbinguni wanakuja, wanakaa ndani yetu, wanakaa ewe Yesu Kristo, wanafanya kao pamoja nasi. Bwana, karibu katika nyumba zetu, karibu Bwana katika mioyo yetu, ili kwamba Yesu Kristo tukawa na uwezo na upako wa Roho wako Mtakatifu vikaishi ndani yetu, vikatuwezesha na kutusaidia Bwana, tukasimame sambamba na mapenzi yako, kutenda yaliyo mapenzi yako, ili kwamba Bwana ulimwengu utusome, na katika kusomwa na ulimwengu sifa na utukufu Bwana zikarudi kwako Yesu. Asante Baba, ninaamini ya kwamba una uwezo na mamlaka. Uwezo wako na mamlaka yako Bwana yawajaza watu wako mara tena katika mchana wa leo. Jina lako lenye nguvu Bwana lituvuvie nguvu na mamlaka yako, ili kwamba uweza wako, mamlaka ya jina lako Bwana yatuwezeshe na kutusaidia tukasimame kushinda ya dhambi, tukasimame kushinda ya mazingira ambayo Bwana yanatuzunguka, mazingira ya vita, mazingira ya matusi, mazingira yasiyostahili. Bwana, yote ishindwe na kuteketezwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Peke yako Bwana utuwezeshe na utusaidie, utuelekeze katika njia zilizo nyembamba Yesu, njia zilizo sambamba na mapenzi yako, tukasimame kutenda na mapenzi yako Bwana. Asante Yesu kwa neema na kwa upendo wako. Asante Bwana kwa neema ya msamaha tena. Ninaamini utatuwezesha, utakwenda kutusaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba tukiamini utatenda, utatimiza yote. Amen.
Amen.
Bwana akubariki sana.
Bwana atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumebarikiwa vya kutosha kabisa kabisa. Tungetamani tuendelee kubaki naye hapa, lakini hivyo ndivyo maisha yalivyo. Je, tutatamani tena aweze kuja huku kwetu? Mtumishi wa Mungu, kwa kweli tutakualika tena kirasmi, kihuduma kwa ajili ya kanisa. Labda ulikuja kwa sababu ya semina, lakini tutakualika kwa ajili ya neno la Mungu tena. Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe.